Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Karibuni tena katika kipindi chetu cha siku ya leo. Kipindi kilichoisha nilifundisha kwa habari kumshinda shetani, na leo nitaendelea namna gani ya kumshinda shetani, njia za kumshinda shetani. Ziko njia nyingi za kumshinda shetani kiroho. Kwa hiyo leo nitaelezea baadhi ya njia zitakazokuwezesha wewe kumshinda shetani. Nikasema shetani usipomshinda ujue atakushinda. Kwa hiyo kwa nguvu zako zote, kwa vita yako yote unayopigana na shetani, hakikisha unamshinda. Nitaanza na kitabu kifuatacho katika maandiko matakatifu, Mathayo sura ya 26 na mstari wake wa 41. Biblia inasema, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Ni Yesu anasema, alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba kesheni mkiomba, kesheni mkiomba, msije mkaingia majaribuni. Manake kwamba kuna mtu asipokuwa mwana maombi anafungua mlango wa adui. Usipoomba unafungua mlango wa adui katika biashara yako. Usipoomba unafungua mlango wa adui juu ya magonjwa katika familia yako. Usipoomba unafungua mlango wa adui juu ya biashara yako, juu ya kazi ya mikono yako, juu ya elimu yako, juu ya mambo unayoyafanya ili wewe uweze kufika katika baraka za maisha yako. Ufiki kwa nini? Umeacha mlango wazi. Maombi yanazuia adui asipate nafasi. Kwa hiyo sasa, namba moja niseme kwamba maombi yanakusaidia wewe kumshinda adui. Adui umshindi kwa maneno, shetani umshindi kwa maneno mengi ya kinywani. Shetani umshindi kwa akili, kwa masters, kwa degree ulizonazo, kwa diploma, kwa vyeti ulivyonavyo. Shetani aogopi vyeti vya mtu, aogopi elimu ya mtu. Kama shetani angekuwa anaogopa elimu ya mtu, wasomi wengi leo hii wangekuwa wana kazi. Ndio maana wanaona ni wasomi wana vyeti lakini kazi hawana, wamerogwa, wamefungwa mpaka kazi, wanatembea na mavyeti tu lakini hawana kazi. Yaani maisha yao ya makaratasi na maisha yao ya kawaida hayafanani. Mtu ana elimu ya juu lakini hana maisha, hana kazi, hana biashara, hana fedha, hana nyumba, hata alipopanga kwenyewe anashindwa kulipa rent, lakini ni msomi, ana degree kichwani. Kwamba shetani namba moja unamshinda kwa maombi. Mkristo unayenitazama, Mkristo unayenisikia, jitengenezee system ya kuwa wewe mwana maombi, unaomba mara kwa mara. Wakristo wa leo analala kuanzia saa 1 ama saa 2 ama saa 3, anakuja kuamka saa 4 next day, anakuja kuamka saa 4, saa 5. Hana muda wa kuamka hata kuomba usiku. Wachawi wenyewe hawalali, wewe Mkristo umelala. Wachawi wenyewe wanapigiana filimbi za kichawi kuamka kwenda kuwanga, lakini Mkristo muda huo amekoroma fofofo, ajielewi. Pasipo maombi, biashara unayofanya haiwezi ikakua, haiwezi ikaendelea, haiwezi ikapanuka. Pasipo maombi, watoto wako unaong'ang'ana kuwasomesha, utang'ang'ana kuwasomesha, lakini mwisho wa siku hawatofika mahali. Watoto wako waekee maombi, watangulizie maombi, shughuli zako zitangulizie maombi. Unajikuta leo maisha yako ni kufukuzwa kazi hapa na hapa, maisha yako hayana kituo, maisha yako ni ya kuzunguka zunguka tu, leo uko hapa, kesho uko hapa, kesho uko hapa. Unahitaji nguvu ya maombi. Maombi yanamwekea shetani mipaka. Maombi yanamfanya shetani asikukaribie, na ndio maana Yesu akasema, kesheni mkiomba, msije mkaingia majaribuni. Roho hii radhi, lakini mwili udhaifu. Maana kwamba watu wengi wanang'ang'ana sana kumjaza mtu wa nje, wanamsahau mtu wa rohoni. Mtu anaoga, mtu anakula vizuri, mtu anavaa vizuri, ni mtu wa nje, anang'ang'ana tu kuupamba mwili, kuujenga mwili, kuunonesha mwili, anakula vitu vizuri, lakini anasahau Kumtengeneza mtu wa rohoni, ambaye huyu mtu wa rohoni ndiye anayemshinda shetani. Shetani aogopi mwili. Shetani aogopi jinsi ulivyo mnene sana, jinsi ulivyo nenepa, jinsi ulivyo na kipara, jinsi ulivyo na sharubu nyingi, aogopi. Shetani anamwogopa mtu wa rohoni, na mtu wa rohoni anatengenezwa, anakuzwa kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Namba mbili, nimesema namba moja ni maombi. Namba mbili nikazie kwa kusema shetani unamshinda kwa neno la Mungu. Shetani unamshinda kwa neno la Mungu. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina makali kuliko upanga ukatao kuwili. Shetani tunamshinda kwa neno la Mungu. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 pale, Yesu alivyofunga siku 40 akaongozwa na Roho nyikani. Alivyoongozwa na Roho nyikani, Biblia inasema yule ibilisi akamjia ili amjaribu. Akamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, badilisha mawe haya yawe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa hiyo mwanadamu, ili uweze kumshinda shetani, lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Na ndio maana ukiangalia hiyo dialojia kati ya Yesu na shetani, Yesu alikuwa anamjibu shetani, imeandikwa, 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 usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Ni neno la Mungu. Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo Mkristo unayenisikia, ili uweze kumshinda shetani, hakikisha unasoma Biblia mara kwa mara, unasoma neno la Mungu mara kwa mara, maana hicho ndicho chakula cha uzima, ndicho chakula cha rohoni, ndicho kinachomjaza mtu wa ndani awe ana nguvu amshinde shetani. Shetani anamwogopa mtu wa ndani, maanake mtu wa ndani akiinuka akiwa powerful, shetani anamkimbia, shetani akukaribii. Kwa hiyo rafiki unanisikia, mtumishi wa Mungu, Mkristo wewe uliye wa kweli, kama una Biblia tafuta Biblia. Hiyo ndiyo msaada wako wa kumshinda shetani. Neno la Mungu ndiyo msaada wako. Jifunze hata siku moja, angalau unapata unasoma neno jipya, unaingiza ndani yako neno la Mungu, mstari hata mmoja, hata mistari miwili. Mbona nyimbo za kidunia mnazikalili? Nyimbo za kina Diamond, nyimbo za kina Alikiba, nyimbo za kina Harmonize. Kuna mtu ukimwambia akuimbie, anakuimbia kama alikuwa studio, kama alitunga na mtunzi wa nyimbo. Lakini Biblia mwambie hata Mathayo 7:7 inasemaje? Hawezi. Lakini nyimbo za kidunia umezijaza ndani. Shetani huwezi kumshinda, bali atakushinda. Ili umshinde shetani, hakikisha neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yako. Asante sana. Kipindi kinachofuata nitaelezea hatua nyingine ambazo zinafuata, ambazo ni za baraka na za ushindi. Hacha nikuombee kwa dakika chache, Mungu aweze kukusaidia, alafu nitamalizia zilizobaki namna ya kumshinda shetani. Nimesema namba 1 ni maombi, namba 2 neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza neema na ushindi juu ya mtu huyu aliyeweza kusikiliza kipindi hichi. Hichi kipindi kikamsaidie mwanamke huyu aliye katika mtandao, anayetutazama wakati huu. Neno lako likapite katika moyo wake, likabadilishe moyo ulio mgumu kama wa jiwe, ukabadilike kwa jina la Yesu Kristo. Neno lako Bwana likamsaidie, likamvushe mwanamke, likamvushe mwanaume, likavushe watoto wake, likavushe biashara yake katika jina la Yesu Kristo. Ewe adui unayemwandama mtu huyu, ninakuteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Ninakusaga vipande vipande, ninakubomoa katika njia zake za mafanikio. Hauna nafasi juu ya mwanamke huyu, hauna nafasi juu ya biashara yake, hauna nafasi juu ya ndoa yake. Ninakushinda ewe joka kuu, ninakushinda ewe Lucifer, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ushindi na baraka za ajabu juu ya mtu huyu anayenitazama, njia zake zikafunguke, akakuone wewe Bwana, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki, nikutakie siku njema katika jina la Yesu, amen.